Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu katika idhaa ya Da'wa MB Television, Muhammad Bahero Online Television. Ni siku nyingine tena, siku iliyokunjuka tukiwa katika mtaa wa Bondeni jijini Mombasani. Kipindi hewani ni DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunapita kila mtaa tukiangalia ni nani ambaye anaweza kutujibu maswali yetu, na swali la leo ni siku gani ambayo vyovyote vile itakavyokuwa ni haramu kwa mtu kufunga, haijalishi ni funga ya faradhi ama funga ya saumu, ni haramu vyovyote vile itakavyokuwa ni haramu kufunga. Ili upate majibu ya swali hili, ninakuomba uungane na mimi katika safari hii ya huu mtaa wa Bondeni, tuone ni nani anaweza kwenda kujibu maswali yetu kiufasaha. Mimi ni wako Hamidu MB Television. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah bwana.
Kwema?
Tushukuru Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MB TV, Muhammad Bahero Online Television. Mzee wangu naitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Qadir bwana.
Sheikh Abdul Qadir. Kipindi hewani ni DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunapita kila mtaa tukifanya dawa na tunauliza baadhi ya masala ya dini, na leo tumeangukia katika mtaa wenu huu, na insha Allah nitakuuliza swali ukiwa radhi, na ukijibu swali kiufasaha tutakupatia zawadi insha Allah, na ukikosa pia tutakupatia zawadi pamoja na ilmu juu. Uko tayari?
Niko tayari inshallah.
Insha Allah. Swali ni hili: ni siku gani vyovyote vile itakavyokuwa ni haramu kwa Muislamu kufunga ndani ya hizo siku?
Ni siku ya Idi.
Idi kama gani?
Idi hii ya Ramadhani.
Idi ya Ramadhani. Unamaanisha Idi ya Ramadhani gani? Yaani kama leo tuko kwa ndani ya Ramadhani kwamba tuko na Idi.
Mwezi ukionekana, kama ni hakika ule mwezi umeonekana, na wewe kufunga huwa ni haramu.
Hiyo Idi yaitwaje?
Eid al-Fitr.
Eidul Fitri. Ni hiyo tu ama kuna nyingine?
Kuna udhiha ambao ni Idi ya mfungo tatu, ile huwa haina kufunga. Ni kufunga ni siku ile Arafa tu.
Je, mtu akifunga?
Ile pia Arafa ukifunga na mtu mwingine yoyote huwa inakulazimu usifunge iwapo wewe utakuwa Arafa. Lakini kama uko Arafa kufunga ni sawa.
Namaanisha hizo siku mbili zaidi hizo mtu akifunga,
Zipi sasa hizo za Arafa?
Eidul Fitri na Eidul Adha.
Hiyo makosa kufunga. Siku ya Idi kufunga ni makosa.
Mashallah, mabruk, umepata swali langu vizuri sana.
Allah barik.
Ya jamaat alkhair, jibu la swali ni kwamba Eidul Fitr wa Eidul Adha hairuhusiwi mtu kufunga. Hivyo nitampatia zawadi kama ilivyo ada na kama nilivyomwahidi, nitampatia zawadi iwapo atalipata swali hili inshallah. Na zawadi yangu ni hichi kifurushi inshallah. Hebu kamata mzee wangu.
Wallahi mabruku, wallahi barik.
Nje kimeandikwaje?
Hiki promote.
Promote.
Ndio.
Mashallah, zawadi zetu zote hizi zimedhaminiwa na Promod, na leo hii mzee wangu nimempatia kifurushi kizuri kabisa kwa kupata swali lake kwa ufasaha kabisa. Promod wanakwenda kumfurahisha jioni ya leo. Mimi nataka tu chungulie kidogo tu ndani.
Shukran bwana, naona ni masafu iko hapa. Alhamdulillah, shukran. Yatikil afya. Na hii hapa ni sabuni sio?
Itri.
Utri, hii pia nashukuru, na kuna bahasha hapa ndani pia. Nashukuru yote, jazakallahu khair bwana.
Mashallah, wa iyak habibi.
Ya, shukran.
Inshallah nataka utoe chochote katika maneno ya nasaha ama shukrani juu ya juhudi zinazofanywa na Sheikh Muhammad Bahero Online Television.
Bwana Muhammad Bahero, inshallah bwana Mungu amweke, Mungu ampe maisha, afanya ana dawa kubwa ambayo anaifanya kwenye katika jamii, mujtama wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu ambarikie na Mwenyezi Mungu awajalie watu wengine wachukue mfano wake inshallah.
Mashallah, shukran habibi.
Wallahi barik.
Allah ibarik fik. Ya jamaat alkhair, tuangalie ni nani mwingine anaweza kutujibu maswali yetu inshallah kwa ufasaha. Njoo na mimi hatua kwa hatua inshallah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba ruhusa kidogo niingie ndani jamani. Mnaniruhusu? Bismillah. Namtaka mwenye yuko free kiasi huyo hapo. Salamu alaykum wa rahmatullah.
Salamu warahmatullahi.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Bwana, mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MB Television, Muhammad Bahero Online TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Abdulkadir.
Abdul Qadir. Kipindi hewani ni DAA'WA MTAA KWA MTAA, tunapita tukifanya dawa za hapa na pale, na alhamdulillah nimeona duka lenu hili zuri linashughulika na masala za mashono mashono hapa, nikasema nizame ndani kidogo. Swali inshallah nitakuuliza swala. Ukilijibu kiufasaha inshallah nitakupatia zawadi, na ukikosa hilo swali pia nitakupatia zawadi na nitakupatia na elimu juu. Wasemaje?
Shukran.
Uko tayari?
Tayari, tayari.
Swali langu ni hili. Ni siku gani ambayo Muislamu haruhusiwi kufunga? Ni haramu kufunga ndani ya hizo siku vyovyote vile itakavyokuwa.
Siku ya Idi.
Idi gani?
Hebu rudia swali.
Swali langu ni siku gani ambayo Muislamu ni haramu kufunga ndani ya hizo siku kwa hali yoyote ile atakayokuwa, haruhusiwi kufunga?
Mgonjwa kama kwa mgonjwa.
Siku sio mtu.
Eid al-Adha.
Nani alikuwa anakunongoneza? Nani? Angalia kule, angalia kule, sitaki mtu akunongoneze.
Okay.
Siku gani haramu Muislamu kufunga?
Sunday.
Sunday, Jumapili.
Jumapili.
Una uhakika?
Siko na hakika. Napatisha.
Unabahatisha. Umejaribu
Nimejaribu.
na ili swali ni lako.
Ni langu.
Ungepata ningekupa zawadi. Sasa umekosa. Kabla sijakupa zawadi ya kukosa, una nani ambaye unadhani wanaweza kukusaidia? Lakini uwe radhi.
Okay.
Mpointi yoyote humu ndani wa kukusaidia.
Huyu Mohamed.
Huyu ama yule. Kuna mtu alikuwa anakunongoneza, ni nani?
Ni yule mwalimu yule.
Basi mimi naomba huyo akusaidie.
Haya, msaidie bro.
Bismillah. Swali hewani, ni siku gani Muislamu ni haramu kufunga ndani ya hizo siku?
Siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa. Haram.
Yeah.
Sasa mfano mimi ndo nimeweka nadhiri, alafu nataka nifunge. Nadhiri yangu nimeangukia siku ya Ijumaa, nataka kufunga. Ni haramu, siwezi kufunga.
Huwezi funga.
Mfano, mke wangu mimi alikuwa kwenye hedhi Ramadhani ya kufunga, anataka kulipa, ameanza kulipa Jumatano, Alhamisi, imefika Ijumaa, ni haramu kufunga?
Si haramu.
Sasa kwa nini ni Ijumaa? Kwa hiyo na huyo amekosa.
Sijakosa. Kufunga Ijumaa peke yake ndo haramu. Lakini kuendelea kupitia kama nini waweza endelea. Lakini kufunga siku moja peke yake Ijumaa ndo haramu. Lakini ukianza nyuma Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, ukiendelea waweza endelea.
Hata hivyo bado umekosa. Mimi nataka mtu anitajie siku gani ambayo ni haramu kufunga, hata kama unalipa Ramadhani hizo siku ni haramu kufunga. Mimi ndo nazitaka hizo siku. Wewe pia umekosa ndugu yangu. Kwa hiyo tunarudi kwa mwenye swali. Mimi sitaki kuzunguka sana. Nitarudi kwa mwenye swali inshallah, shekhe, nitakuelimisha kisha nitakupatia jawabu. Wasemaje?
Na niko tayari.
Uko tayari?
Asante.
Sawa. Siku ambazo Muislamu haruhusiwi kufunga ni siku za Idi pekee. Nilikuwa nakuona unataraddad, lakini siwezi kukushtua kama unapatia au unakosea, lazima ujibu mwenyewe. Ni siku za Idi. Idi ya kwanza ni Eidul Fitr ambayo inaisha baada ya Ramadhan, na Idi ya pili ni Eidul Adha ambayo inaambatana na yaumu Arafa, kisha inakufuata Eid.
Mara kwanza nimesema Eid. Umeniambia Eid gani? Yes.
Sasa kwa nini hukuniambia Eid gani? Yani kunta mutaraddida.
Nimejaribu mara kwanza.
Ulikuwa una
50-50 kweli.
so nilikuuliza una uhakika ukasemaje?
Lakini mara kwanza nimesema Eid.
Mimi sijasikia.
Niko hakika mniambia.
Sijasikia.
Tayari, shukrani sasa nimefuata kawaida.
Umekosa. Kwa nimekuelimisha. Siku ya Eid, hata kama mtu anatakiwa kulipa Ramadhan, ndani ya hiyo Eid haruhusiwi kulipa. Hata kama alikuwa na nadhiri, ikifika siku ya Eid haruhusiwi kulipa nadhiri yake.
Ni kweli.
Umeelewa sasa? Lakini Ijumaa waruhusiwa kulipa nadhiri, waruhusiwa kulipa Ramadhani, waruhusiwa kufunga nadhiri. Umefahamu sasa?
Nishafahamu.
Mashallah, hebu naomba zawadi, nitampatia zawadi yake inshallah. Hii ni kifurushi, hebu ikamate vyema. So, nisomee hii kifurushi juu iende kwaje?
Promote.
Promote. Inshallah, huyu ndo mtu aliyokuletea zawadi siku ya leo. Mimi ni mwakilishi tu. Alhamdulillah, zawadi imefika sehemu husika, na nakuomba inshallah, una maneno gani mazuri ya kumwambia Sheikh Muhammad Bahero Online Television juu ya juhudi za dawa anazozifanya?
Sina maneno mengi. Mwanzo asante vile umenisaidia na nimepata ilmu kwako umenifaidishia.
Mashallah, waweza chungulia kiasi zawadi yako.
Okay.
Mashallah,
Allah, shukran.
usome sasa kwa siku juzuu 5.
Shukran.
Uko tayari?
Niko tayari.
Siku juzu 5.
Juzi 5 siku.
Kwa siku moja juzu 5 uko tayari?
Inshallah.
Ni siku gani ambayo Muislamu ni haramu kufunga, haruhusiwi kufunga vyovyote vile itakavyokuwa?
Haruhusi kufunga.
Kufunga saumu.
Kufunga saumu ni Ramadhani na Jumatatu na Alhamisi ya sunna.
Swali ni siku gani ambayo Muislamu,
Ni siku ya Idi. Siku ya Idi hufai kufunga. Ile kesho ni Idi, huruhusiwi kufunga.
Idi gani?
Idi hii ya Ramadhani na ile ya mfungo tatu huruhusiwi kufunga.
Idi vyovyote vile
Huwezi kufunga ile kesho ni Idi, kuhuruhusiwi mpaka siku ya pili yake ile ya sita.
haramu.
Ni haramu kufunga siku ile Idi ya kwanza.
Kama nikifunga inakuwaje?
Utakuwa haipiti saumu yako. Haiko, haisiwi.
Sipati thawabu. Sipati thawabu.
Huwezi kupata thawabu. Kesho ni Idi, utafungaje kesho na ni Idi ya kwanza? Upate thawabu yoyote ni haramu. Idi yoyote ya kwanza huwezi kufunga mpaka ipite siku ya pili yake ndio unaweza kufunga.
Mashaallah, mabruk alaik ya abi. Mashaallah. Swala umelipata vizuri kabisa, alhamdulillah. Na kama nilivyokuahidi nitakupatia zawadi, basi inshallah nitakupatia zawadi juu umejibu swali hili kiufasaha kabisa. Zawadi yetu hebu tusomee hapa kumeandikwaje hapa juu hapa.
Qur'ani hapa imeandikwa promote.
Hapa. Promote. Wamjua?
Promote ndio chapa yake ne. Okay, sasa nifurahi.
Basi inshallah chungulia ndani.
Sawa bwana. Sijui kitu gani sasa na bahasha yangu. Asante sana na msaafu bwana. Shukrani, nimefurahi sana.
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Allah kubarik.
Inshallah sana nimefurahi na nyinyi, Mungu awabariki kwa Ramadhani.
Amin ya Rab.
Inshallah khair.
Bismillah. Swali ni siku gani ambazo Muislamu haruhusiwi kufunga? Ni haramu kufunga ndani ya hizo siku vyovyote vile itakavyokuwa.
Navyofikiria ni Ijumaa na siku ya Idi, hapo Ijumaa na siku ya Idi, lakini pasipo na mwezi wa Ramadhani. Sio mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani full tunafunga, sio siku za ambazo tumekatazwa, sio Ramadhani yote twafunga. Sasa ambapo si Ramadhani, Ijumaa na siku za Idi, navyojua mimi siku ya Ijumaa na siku ya Idi.
Ijumaa na siku zaidi hauruhusiwi kufunga.
Naam. Hauruhusiwi kufunga navyojua mimi. Sasa sijui wewe utaniambiaje, kama يوم Eid al-Arafa, Eid al-Hajj, Eid al-Fitr.
Siku zaidi ni zipi? Hapo umetaja Idi tatu hapo, Idi al-Arafa, Idi al-Hajj na Idi al-Fitr.
Haya.
Hizo Idi zote zipo hizo.
Eid zipo nimetaja tatu, lakini ni mbili kawaida.
Ngapi hizo umetaja? Ni zipi na zipi?
Eid al-Hajj na Eid al-Fitr.
Idi al-Hajj na Idi al-Fitr.
Naam.
Mashaallah. Almuhim swali umepata, lakini umeongeza vitu vyako, ila nitakurekebisha inshallah.
Mashaallah. Kama inshallah.
Swali ni siku gani ambazo Muislamu haruhusiwi kufunga kwa hali yoyote? Unajua maana ya hali yoyote?
Najua.
Maana yake hata kama alikuwa anafunga ambayo inabidi aifunge ndani ya hiyo siku, haruhusiwi kufunga.
Naam, naam.
Umetaja Ijumaa na siku zaidi.
Naam.
Siku zaidi ni sawa umepatia.
Naam.
Lakini Ijumaa iwapo mtu ana nadhiri yake ameweka ikaangukia amefunga siku tatu Alhamis kisha Ijumaa anaruhusiwa kufunga?
Anaruhusiwa, naam, naam. Hapo umekubali.
Au mwanamke anadaiwa
Hiyo mwanamke sasa.
ikafika Ijumaa anaruhusiwa kufunga?
Anaruhusiwa.
Lakini ikifika Idi anaruhusiwa kufunga?
Haruhusiwi.
Mwenye nadhiri anaruhusiwa kufunga siku ya Idi?
Haruhusiwi.
Kwa hiyo hii ya Ijumaa hii ya kwako umeiongeza wewe.
Yani si sasa ona sasa wewe ulisema sitazomewa na ukasema utanipa ibla. Sasa wewe badala ya kunirekebisha nizomea on live bana.
Sijakuzoea na kuelimisha.
Hujanielimisha. Sasa umetoka kwako ni kama waninini sasa au vipi Habib? Wewe ambapo wewe sasa unirekebishe sasa, una useme vizuri maana niko live.
Salamu alaikum. Subhanallah. Umenifurahisha. Sijakusomea by the way, nimekufundisha.
Mimi sikukubali hapo. Wewe ungenirekebisha bana. Kama ulivyoniahidi, Umesema mimi sina elimu kubwa lakini ukaniambia nitakurekebisha. Sasa umenizomea wewe, idi umeitoa kwako. Hiyo ndio nini sasa? Hiyo ni kama anizomea bana.
Basi bwana nisamehe.
Msamaha karimu.
Nisamehe bwana.
Msamaha karimu bana.
Isije saumu yangu inakaribia magharibi nikashindwa kufungua vizuri bwana.
Inshallah msamaha.
Inshallah, kwa sababu umepata swali lako, inshallah nitakupatia zawadi kama nilivyokuahidi.
Naam.
Na hii ni bahsha moja au kifurushi kimoja kizuri sana.
Jazakallah.
Sasa kwa sababu mimi nimekuzoma, basi nitaongeza na kitu ndani humo.
Ewe jazakallah.
Yaani hii kama fidia tu.
Jazakallah. Asante, shukran.
Wasemaje hapo?
Nashukuru bana. Jazakallahu khair.
Hii hebu tusomee hii kifurushi juu kimeandikwaje?
Promode.
Promote. Masha Allah.
Promode.
Huu ndo mdhamini, huu ndo mdhamini wetu siku ya leo.
Makadara ground.
Yaani zawadi hizi sisi tumekuletea, alafu sisi ni wawakilishi wa hizi zawadi juu ya kile ulichokipata.
Mashallah. Jazakallahu khair. Asante bana, nashukuru.
Wallahi shukran, karibu sana.
Hii zawadi adhim.
Chungulia kiasi.
Nishaiona tayari. Hii kwa harufu tu naijua.
Una macho.
Hapa huwezi ona, hata kipofu waiona hii. Mtu haoni Qurani bana, kipofu haona Qurani bana.
Mashaallah.
Jazakallahu khair.
Una jambo gani la kumwambia Sheikh Muhammad Bahero Online Television
Sheikh Muhammad Bahero,
juu ya juhudi hizi za dawa anazozifanya?
Mungu amwezeshe kuendelea hivi hivi, na twamsapoti kwa maombi, ingawaje hatufiki kwengine, lakini twamwombea na Mwenyezi Mungu ampatie afya na siha ili aendeleze juhudi yake ya kueneza Uislamu.
Mashaallah, shukran.
Jazakallah.
Allah akubarik sana.
Amina.
Ya jamaat alkhair, alhamdulillah tumefika tamati juu ya yale masala ambayo tumekuwa tukiuliza siku ya leo, na kama mlivyoona mzee wetu namna gani ambavyo amepambana kujibu swali na kuamka na kinyang'anyiro kikubwa cha zawadi yake. Sina ziada ya maneno. Nyuma ya kamera niko na ndugu yangu Ali Ibn Jaafar AJ Production. Mimi ni wako Hamid wa MB Television. Usikae mbali na runinga yako, subscribe na ucomment na ushare ili upate vingi vya habari kuhusiana na vipindi vyetu tofauti tofauti. Wabadahu wakatabahu faqir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.